Neema yake Mungu muumba mbingu na nchi amenichagua mimi na wewe tuwe hai leo, si kwa sababu ya mema mengi tulionayo, bali ni neema yake tu na huruma yake, na ni muda ametupatia wa kujirekebisha, wa kujisahihisha, ili tuwe tayari kwenda kwake tukiwa na ukamilifu. Karibu TV Tumaini. Nipo na jopo la walimu wawili, lakini kabla ya yote tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Mwalimu Kobelo, karibu tufungulie kipindi.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru jioni ya leo, tupo hapa katika studio hizi, utujalie ili kwamba yale yote tutakayojifunza yaweze kukaa katika mioyo yetu, na zaidi sana tukaweze kuyafanyia kazi sawa sana mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Naam, baada ya kufungua kipindi chetu kwa sala, na wakaribisheni tena kwa moyo mkunjufu siku njema hii ya leo. Kipindi hewani Walei Tuzungumze. Mada yetu ya leo ni mwendelezo wa mada ambayo tunaenda nayo mwezi huu, Moyo Mtakatifu wa Yesu na utoaji. Moyo Mtakatifu wa Yesu na utoaji. Leo nipo na jopo la walimu na wakufunzi wawili, nami ni watatu kati yao. Tuanze utambulisho kwenye kona kabisa kule. Mwalimu, karibu.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii adhimu. Majina yangu ninaitwa Maalim Verani Mushi, ni mjumbe kwenye kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini ninapolelewa kiroho ninatoka parokia Mavurunza ambayo huwa tunasema ni Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili.
Mwalimu anayefuatia, karibu.
Majina yangu naitwa Eleuteri Kobelo, mwana parokia hii ya Kristo Mfalme Tabata, lakini pia ni mjumbe katika kamati ya uinjilishaji ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Na mimi naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Ndimbo, ni mjumbe wa kamati hii ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kiparokia natokea parokia ya Yohana Mbatizaji Kigogo Luhanga, hapa hapa Dar es Salaam. Leo ni mwendelezo wa kampeni yetu ya kuchangia TV Tumaini au Tumaini Media ambayo inajumlisha gazeti, TV pamoja na redio. Mezani hapa kuna bidhaa ambazo zinauzwa kwa lengo la kuchangia kampeni hii. Kikombe kizuri sana cha kunywea chai, uji na vingine vingi. Kina rangi nzuri kabisa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na kimeandikwa chapa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tegemeza Tumaini Media, ni shilingi 15,000. Katika hali ya kawaida 15,000 unaweza ukanunua vikombe 80, lakini hapa ni kombe kimoja tu. Lengo ni nini? Upate kikombe cha kunywa chai, lakini uchangie media hizi ziweze kujiendesha. Kampeni yetu ni ya kutafuta milioni 500 hivi. Ni fedha nyingi sana kwa kutamka, lakini tukishikamana ni fedha ndogo mno. Sambamba na kikombe kuna kitenge kizuri sana. Kitenge hiki ni pande tatu. Unaweza ukashona kaptura kwa wale vijana, ukapiga pensi yako moja kali sana, ukashona shati, ukampelekea zawadi bi mkubwa kule kijijini kwetu kule Manda Mbaha. Lakini pia unaweza ukatoa zawadi, ukanunua ukampa zawadi yoyote umpendaye. Pia ni kumbukumbu ya mwezi huu.
Kitenge kizuri kabisa 30,000. Karibu jipatie. Na Dominika hii ndo Dominika tunahitimisha hii kampeni pale parokia ya St. Gaspar del Bufalo, maeneo ya Mbezi Beach. Na hii itakuwa ni vazi rasmi, wanasema Wangoni official, vazi maalum, vazi teuliwa siku hiyo. Kwa hiyo ni vema nunua, shona mtindo wote unaopenda, madamu usikwaze wengine. Shona mtindo mzuri wenye nidhamu, vaa tenge lako, tukutane pale. Kama bado una bahasha, hakikisha bahasha yako unaipeleka kwa kiongozi wa jumuiya aliyekupatia. Ikishindikana kabisa, Jumapili ya wiki hii parokiani kwako kwenye kisonjo cha sadaka kaweke na bahasha yako, itakusanywa. Nambari za kuchangia M-Pesa ni 0748 219999. M-Pesa ni 0748 219999. Tigo Pesa 0658 44 42 16, 0658 44 42 16. Na Tigo Pesa ya pili ni 0676 0676 12 22 66. Niwaombe watu wa mitambo hizi namba waendelee kuzituma katika runinga kipindi kinapoendelea, zitembee huko wadau wazione. Lipa namba katika mitandao yote ni 59 84 11 11. Lipa namba 59 84 111. Hizi namba usipige, tuma 500, 2000, laki, milioni. Mnaopiga mnakosea. Hii namba sio ya kupiga, ni namba za kutuma muamala. Nikushukuru sasa. Ukishatuma muamala wako sasa nitafute mimi niulize swali lolote kuhusu Biblia, kuhusu Kristo, kuhusu kuchangia mada ya leo kwa namba yangu mimi sasa ya 0755 23 81 59. Niambie.
Hiyo sio namba ya kutuma hela.
Hii sio ya kutuma, hii wewe niulize mimi sasa.
Naam.
Kwanza jitambulishe, upo parokia gani, jimbo gani, askofu wako anaitwa nani, padre wako anaitwa nani, alafu sema nimechangia tayari. Alafu sasa niulize chochote kuhusu mada ya leo. Mwalimu Mushi, Mwalimu Kobelo,
Naam.
Naam, naam.
tuwakumbushe tena kidogo wale ambao hatukuwa nao juma lililopita. Kwa nini mwezi huu ni maalum kwa ajili ya moyo mtakatifu wa Yesu? Na je, huyu moyo mtakatifu wa Yesu unapatikana mwezi wa sita tu? Mwezi wa nane Yesu anakuwa hana moyo? Mwezi wa kwanza moyo wake unakuwa sio mtakatifu? Tuanzie hapo.
Nianze ni kwanza ni kushukuru na pengine kwa namna nzuri, na hicho kitenge pamoja na kikombe hiki kina sadifu yale tuliojifunza kipindi kilichopita. Na ninaogopa kusema tulifundisha, tuliona kwa pamoja, kwa sababu wanaotufuatilia na wanaotutazama wako wataalamu kuliko sisi, ambapo wanafuatilia darsa hii na pengine baadaye wakati wa kuuliza maswali ni vizuri na wao wakachangia.
Naam. Naam.
Kama kuna padri anatufuatilia, umesema makatekista wanatufuatilia, ukachangia ni jambo zuri, lakini pia haikatazi ukauliza swali.
Ndio maana nimetoa Hata mapadre kama kuna jambo wataka kuliongezea katika fafanuzi zetu, tumia hii namba yangu 0755 23 81 59, changia ili tupate ladha tofauti tofauti. Sisi tunafahamu kwa sehemu na nyinyi mnafahamu kwa sehemu, ila nyinyi ndio walimu wa kanisa. Yale mnayofahamu nyinyi sisi tunayachota kwenu. Kwa hiyo mkituongezea tuna enjoy zaidi, tunaelimika zaidi.
Sasa katika hilo swali ambalo umeniuliza, kwa maana ya wakati wote tuna uwezo wa kuazimisha ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu, tukaukumbuka moyo mtakatifu wa Yesu, tuna uwezo huo, lakini kila jambo lina upekee wake. Katika upekee wa jambo ndani yake kuna kuhamasika. Pale ambapo jambo limesahaulika kwa muda mrefu, Linapokuwa lina siku yake maalumu, hapa ndipo mnapokumbuka na kutengea siku maalumu kwa ajili ya kuweza kukumbuka. Mfano, siku zote zina matukio yake, zina watakatifu wake, na kanisa lina utajiri wa kuwa na sherehe za aina mbalimbali za kukumbuka matukio mbalimbali. Na pengine hata tunapozungumzia juu ya Kristo Yesu mwenyewe, kuna mambo mengi tunayomkumbuka Yesu Kristo mwenyewe. Kuna sherehe za Kristo Mfalme, kuna sherehe za Yesu mchungaji mwema, kuna huruma ya Mungu ambayo Kristo mwenyewe ndio alama ya huruma ya Mungu yenyewe. Sasa haya mambo yote haya ni miongoni mwa utajiri ambao tunapaswa kuvuna kwa Kristo Yesu mwenyewe. Sisi wana kanisa, kwa mama kanisa, ni miongoni mwa mambo ambayo tunayopaswa kuyavuna. Sasa basi, hatuwezi tukaenda nayo kila siku tukawa tumeyabeba yote, kwamba siku hiyo hiyo moja tukaangalia moyo mtakatifu wa Yesu, siku hiyo hiyo moja tukaangalia damu azizi ya Yesu, siku hiyo hiyo moja tukaangalia labda madonda ya Yesu, siku hiyo hiyo moja tukaangalia labda pengine huruma ya Mungu kupitia Kristo Yesu, siku hiyo hiyo moja tukaangalia Kristo Mfalme, siku hiyo hiyo moja tukaangalia manake tutakuwa hatuna utaratibu. Na ndio maana hata Mungu katika kuumba ulimwengu alikuwa na siku zake, siku ya kwanza mpaka siku ya sita akaumba. Siku ya kwanza akaumba kitu fulani, siku ya pili akaumba kitu fulani, mpaka siku ya mwisho anaumbwa mtu tena kwa sura na mfano wake. Alafu siku ya saba Mungu akapumzika. Sasa kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu, anapofanya mambo yake kuna utaratibu wake, leo hili, leo hili. Na sisi sasa kupitia mama kanisa ikateuliwa sasa, tunapokuwa kwenye mwezi huu Juni tunakumbuka moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini si mwezi Juni tu kwa maana ya namna ilivyo, lakini katika wiki kuna wakati tunamkumbuka. Na ndio maana wakati Kristo mwenyewe anamtokea yule mama, yule mtawa, anamuita Margareta Maria Alacoque. Wakati anamtokea, maana yake alimpa mambo ya kufanya. Miongoni mwa hayo mambo ni kukumbuka zile ni kufanya ibada ya Ekaristi Takatifu, yani maana yake kumkumbuka Kristo wa Ekaristi Takatifu. Lini? Anazungumzia juu ya zile Ijumaa ni za kwanza za mwezi bila shaka zile kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi, maana yake kuweza kukumbuka lile jambo, kukumbuka kufanya ibada hiyo kwa kina. Maana yake sio kwamba siku zote haiwezekani kufanyika, lakini upekee ule umewekwa ili kulipa uzito hili jambo. Sasa tunazungumzia mwezi Juni, tunazungumzia Ijumaa za kwanza za mwezi na yale mengine yote yaliyoelekezwa. Manake hayo yote ni kutoa upekee kumwangalia Kristo Yesu fulu. Manake kipindi kilichopita tulisema moyo mtakatifu wa Yesu, tunauzungumzia moyo kutokana na desturi ya moyo namna ulivyo, lakini ikumbuke hapa tunamzungumzia Kristo mwenyewe full na yale ambayo anataka tuweze kuyaishi kupitia kwake.
Naam, baada ya maelezo hayo, wakati Mwalimu Kobelo anaendeleza jahazi hili alipoishia Mwalimu Mushi, kwa kuwa tunathamini moyo mtakatifu wa Yesu, wewe ambaye leo utachangia na wale ambao mmechangia, kwa huruma ya moyo mtakatifu wa Yesu, naomba niombe kwa dakika 2. Weka mkono wako kwenye moyo, mkono wako wa kulia shika hapo kwenye moyo wako. Ushashika tayari. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kila aliyechangia, kila atakayechangia. Kwa huruma ya moyo wako, tazama mtumishi wako huyu katika moyo wake yale anayowaza mema ambayo bado anayahitaji. Inawezekana ni ajira, ni mume, ni mke, ni mafanikio, ni elimu. Bwana Yesu, kwa moyo wako wa huruma ukamguse, ukampe ushindi, ili siku moja asimame na kushuhudia matendo makuu ambayo umeendelea kuyafanya katika maisha yake kwa tendo hili la kuchangia kampeni hii ya moyo mtakatifu. Kwa njia ya Kristo Yesu naomba na kushukuru, amina. Tuma 500 yako usidharau, 1000 yako usidharau. Ikiingia huku nitasoma, na si lazima nikuseme jina, lakini nitasema kuna muumini kaweka salio. Mungu akubariki sana Mwalimu Eleuteri Kobelo.
Naam.
Sasa sisi wengine huenda ndo kwa mara ya kwanza tunafungua TV Tumaini.
huenda pia si Wakristo kabisa, ndo tunatazama kipindi, tunapata faida gani kwa moyo mtakatifu wa Yesu tukiamua leo kuuamini, kufuata fundisho hili?
Naam. Unajua, wakati tunapozungumzia hili jambo tunalozungumzia ni kubwa sana la moyo mtakatifu wa Yesu. Na unajua katika hali ya kawaida ya wanadamu sisi tulivyo, mambo mengi yanaanza kutoka kwanza moyoni. Na Biblia inasema katika mioyo ya watu yanatoka mawazo mema, lakini katika mioyo ya watu pia yanaweza yakatoka mawazo yaliyokuwa mabaya. Lakini tunapozungumzia moyo mtakatifu wa Yesu, maanake wenyewe si wenye kuwazia mabaya watu.
Dada Lea, Mwalimu Kobelo, Dada Lea Mboya amechangia.
Naam.
Ubarikiwe sana Dada Lea, tuendelee.
Yaani ni moyo ambao wenyewe kama tulivyoongea kipindi kilichopita kwamba ni moyo ambao umejaa huruma na pia umejaa upendo. Na ndio maana maandiko yanasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 aya ya 16. Na tunajua kwamba pia alipokuwa anamtokea huyu sister Margaret, jina lake kidogo Alacoque, Margaret Mary Alacoque,
Maria Alacoque.
au Maria Alacoque.
Ukisema Mary kizungu, Maria ndo tunaelewa vizuri.
Okay.
Maria Alacoque.
Sawa, Maria Alacoque. Wakati anamtokea kihistoria inaonekana kwamba alimtokea mara 18 akimpa maelekezo mbalimbali, na katika hizo mara 18 pia alitoa ahadi. Sasa ahadi zile Bwana wetu Yesu Kristo alizozitoa kwa huyu sister zilikuwa ni nyingi, zapata 12 hivi. Na najua hata kipindi kilichopita alikuwa na hamu kweli ya hizo ahadi zipi hizo, si mtuambie, si nini. Sasa zipo hapa, tutazieleza, lakini sijui kama tutaweza kuzimaliza zote 12. Lakini hii ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu yenyewe unapoisali kikamilifu, unapokuwa yani hasa hasa huko commitment katika kusali jambo hilo, ndio hizo ahadi zinapokuja. Sasa ya kwanza ambayo alimweleza huyu Sister Margaret Mary Alacoque inasema, nitawajalia neema zote katika hali zao. Yaani watu wanayesali sawa sawa, wanayefanya ibada sawa sawa ya moyo mtakatifu wa Yesu, Yesu anaahidi kwamba nitawajalia neema zote katika hali zao. Manake ni kwamba unaweza kuwa katika hali fulani ya ugonjwa au hali fulani si njema au iliyokuwa nzuri, lakini sasa Kristo anaahidi kwamba atatujalia nini? Hizo ahadi za neema zote. Sasa neema za Mungu mara nyingi ni baraka.
Sawa. Sasa Mwalimu Kobelo, wakati unaanza kuchambua zile ahadi 12
Naam.
moja baada nyingine, kuna mdau hapa
Naam. Kafanya kitu.
amefanya kitu. Asante sana, ubarikiwe Bwana Valerian Atanasi mgeni kafanya kitu. Kuna mwingine hapa anaitwa Valerian naye kafanya kitu, ubarikiwe. Atanasio Muhagama kafanya kitu, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Kuna huyu anaitwa Deogracius Alois Rubango ametuma, mbarikiwe. Kuna huyu anaitwa Asinta Pius Silingi amefanya kitu, na usilinge, mtumikie Mungu, usilinge kabisa. Huyu anaitwa Humbi Humbi, nimeona ameweka kitu. Huyu anaitwa Tips Airtel Money, hii ametumia kampuni yake. Asante. Tigo Pesa huku pia watu wanafanya kitu wengi, nimeona hapa tena. Huyu anaitwa Abdala. Abdala, ubarikiwe mpaka ushangae. Kuna Esther Isdori, ubarikiwe. Clarence Ligombi, ubarikiwe. Wote mbarikiwe mpaka mshangae. Lea Mboya, huyu alitoa pale mwanzoni. Haya, sasa tunaendelea. Kuna mwingine. Haya, asante.
Sasa
Wakati wanaendelea kufanya hivyo, unajua pengine mtu mwingine ndo kwanza anafungua TV yake au ndo kwanza.
anafungua. Tuna kampeni ya kutafuta milioni 500, Radio Tumaini, gazeti Tumaini, mitambo, watumishi na gharama zingine. Mungu akuwezeshe kuchangia chochote utakachoguswa katika fedha, tutapokea. Lakini kama uko sehemu hauna fedha, una mbuzi, una ng'ombe, una nguruwe, unataka kuchangia, unatupigia simu baada ya kipindi, tutakuelekeza. Utampa paroko wako hapo, atapiga mnada hicho ulichonacho, pesa italetwa tu. Tunawaamini mno, ndo wanaosimamia maisha yetu ya kuelekea mbinguni. Ukiamua kuguswa, kutoa kuku, mbuzi, nguruwe, ng'ombe, guswa, toa, tupe taarifa huko parokia gani, kigango gani umetoa mbuzi. Mawasiliano yatafanyika, huyo mbuzi atapatikana, atauzwa, utachangia TV Tumaini. Mwalimu Kobelo, kuna Masho Thomas, nimekuona ameweka mzigo hapa.
Naam, naam.
Masho Thomas, asante sana Mashal Thomas. Haya,
Sasa mwalimu, kwa wale tuliokuwa vijijini ameweka mzigo.
pesa hiyo manake ameweka pesa, aweka mzigo, manake pesa ndefu mzigo.
Ah, okay. Ameweka hela. Naam. Pesa ya kutosha.
Pesa ya kutosha.
Naam.
Anasema huyu mwingine huku anasema Gloria Njewele naye ameweka mzigo hapo wa kutosha. Gloria Njewele. Kuna huyu naye anaitwa Dola Moses Ndimbo, huyu dada yangu wa pili kuzaliwa, yaani kitoka mimi anafuatia huyu Dola Moses Ndimbo. Nimekuona mjukuu wa mzee Damian Moses Ndimbo, dadangu kabisa, yuko kule Mbande. Wasalimie wajomba zangu hapo, mwambie naye shemeji naye atume, nikitoka mimi anakuja yeye.
Akitokea unakuja wewe.
Haya, huyu naye anaitwa Kelvin Albogasti. Asante Gwamakombe, ubarikiwe bwana Kelvin. Huyu naye anaitwa wa mwisho huku, tuendelee na kipindi kidogo kupiga faida za Mtakatifu wa Yesu. Huyu naye ametuma mzigo hevi kweli. Adelfina Rafael Mwiga, nimekuona, ubarikiwe mpaka ushangae. Huyu anaitwa sawa Mwalimu Kobelo, Mwalimu Mushi. Tuendelee na kampeni yetu.
Sasa twende kwanza kwenye darasa hili, alafu pale mbeleni kwenye mapumziko tutakuja nao.
Nimekuona Stefano Mpali. Stefano au Steven ni mtu mmoja huyo. Unaweza kumwita Steven au Stefano, ni mtu mmoja. Hapa lugha ndo zinabadilika. Akwelina Philip, nimekuona Akwelina, nyimbo za vijana wanaimba hizi. Akwelina, nimekuona umeweka mzigo mzito, ubarikiwe mpaka ushangae. Faida 12 za moyo mtakatifu wa Yesu. Sasa tunaanza moja baada ya nyingine. Mwalimu Kobelo, ya kwanza ni ipi?
Zile ahadi 12 zilizotolewa kwa wanayeheshimu na kuendeleza ibada ya moyo mtakatifu, wanayeheshimu na kuiendeleza ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu.
Mtakatifu wa Yesu. Wa Yesu.
Tumeanza kuzungumzia ile moja kwamba atawajalia neema, yani Yesu atatujalia neema zote katika hali zao wale ambao watafanya ibada kikamilifu. Lakini pia anasema nitaleta amani kwa jamaa zao. Yaani maana yake ni kwamba ukifanya ibada hiyo kikamilifu ya moyo mtakatifu wa Yesu, Yesu anaahidi kwamba ataleta amani mpaka kwa jamaa zako, kwa familia yako amani itakuwepo. Unajua familia nyingi zingine hazina amani mwalimu. Kunakuwa na vurugu. Na tunaposoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Nabii Isaya, tunaona kwamba Yesu ni mfalme wa amani.
Amani.
Kwa hiyo anaposema analeta amani, maanake ni kweli analeta amani.
Amani.
Yeye ni mleta amani kweli. Sasa moja ya faida hii tu, hatuwezi kuipata hii ahadi ya kuleta amani kama hatuheshimu, hatufanyi hizi ibada za moyo mtakatifu wa Yesu. Yaani kama hatumuheshimu Bwana wetu Yesu Kristo, kama hatufanyi ibada kwa ajili hiyo, kama hatuenendi na vile ambavyo yeye anataka tuenende, ahadi hizi zinaweza zikaondoka tu.
Ahadi ya kwanza anasema nitawajalia amani, nitawajalia neema zote katika hali zao.
Naam.
Neema maana yake ni kupata kitu usichostahili, yaani unapewa pasi na kustahili. Sisi ni wadhaifu, sisi ni wadhambi. Maanake ingekuwa hukumu za Mungu zinatolewa na wanadamu, tulishakufa muda mrefu, tulishakwenda jela muda mrefu.
Siku nyingi.
Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, Bado tunapumua. Wabaya na wazuri wote wananyeshewa mvua, wote wananyeshewa jua. Maana yake neema hiyo hata katika hali yote uliokuwa nayo, unapoheshimu tu moyo mtakatifu wa Yesu, hiyo unakutana nayo, yani maana yake unapata hiyo. Sasa neema hiyo inakusaidia kufungua baadhi ya mambo yako. Mtu mwenye neema bwana hakwami jambo. Ukipanga mbilimbi unauza, ukipanga ndimu unauza, ukiuza duka mambo ya safi, kule kazini ukiuza mchicha hali kadhalika mambo safi.
Kiuza mchicha
Maana yake wewe unatembea katika neema uliojaliwa, lakini kumbe chanzo chake ni kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini hii ya pili, Mwalimu Kobelo, umesema tungejaliwa neema hizi zote 12, kila moja tungeichambua kwenye kipindi chake.
nitaleta amani kwa jamaa zao.
Anasema ataleta amani kwa jamaa. Unajua ukikaa na wanandugu kwenye vikao vyao, ukisikia simu inaitwa tuna kikao cha familia, unajua hapo tunakwenda kusuluhishana. Yaani ukiitwa tu achilia mbali kafa mtu.
Au kafa mtu.
Yaani mnapokaa wanandugu hapo maana yake kuna jambo la kwenda kusuluhisha.
Una kesi.
Watu watusalimiani, watu mpaka tunatamkiana maneno bana tusizikane.
Ugomvi tayari.
Lakini unapoheshimu moyo mtakatifu wa Yesu, maana yake kumbe amani inarejea. Utashangaa mnaitana kwenye kikao, badala watu wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kufanyiana unyama, kufanya vita, kukomoana, kupeana maneno mabaya, kutamkiana lakini mkifika pale unakuta mmoja anaanzisha sala, tunamaliza tunapeana mikono, amani imerejea kwenye familia.
Vita.
Tunaonana kama watu. Haya yote haya ni faida za moyo mtakatifu wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu.
Kwa maneno hayo, mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini, kama huna amani na ndoa yako, hauna amani na biashara yako, hauna amani na ajira yako, hauna amani unapoishi, hauna amani na wazazi, hauna amani na majirani, dawa pekee, kimbilia haraka sana ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu.
Wa Yesu.
Utashangaa amani inarudi, amani inakuja, utashangaa. Na kama hujui ibada hiyo inafanyikaje, uliza utaratibu wa ibada hiyo kwenye kila parokia, siku gani inafanyika, nini kinafanyika. Nenda kuwa mwanachama, na ukiweza kabisa kuwa mwanachama kabisa wa moyo mtakatifu wa Yesu, upate amani ya kudumu. Kuna mwingine baba na kazi nzuri, baba ana pesa, lakini mke amepauka, mke haeleweki, hana amani na pesa za mume wake, kachoka kana
Amechoka kabisa.
Yaani
kwamba sio mke wa bosi.
baba na magari mazuri tu, wamejenga nyumba nzuri tu, lakini ukimuuliza mkewe unafaidika nini na hizi mali alizokuwa nazo mumeo, anakwambia acha mwanangu, yaani hata sina faida nazo, bora hata singekuwa nazo.
Nzuri kabisa. Ni mateso.
Kila
Na kuna wengine mke ana kazi nzuri ya mshahara mkubwa, lakini mume hana amani na pesa za mke wake, manyanyaso.
Ndoa imekufa kwamba mama anataka awe baba sasa.
Na watu wa namna hiyo tunawafahamu, wengine wapo tu, tunao kwenye jumuiya zetu, tunao kwenye mitaa yetu.
Tunao mitaani
Sasa kimbilio ni hilo, ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu.
kimbilio ya moyo mtakatifu,
Utaona hivyo vitu vinakaa sawa.
amani narudi.
Naam.
Tuendelee Mwalimu Kobelo.
Lakini pia ahadi nyingine ya tatu sasa. Hii ahadi ya tatu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anamueleza yule sister. Anasema nitakuwa kimbilio lao katika maisha yao hasa saa ya kufa kwao. Nitakuwa kimbilio lao hasa maisha yao hata saa ya nini?
Ya kufa kwao.
Kufa kwao. Maanake ni kwamba ukifanya ibada hii sawasawa ya moyo mtakatifu wa Yesu, Yesu anakukimbilia. Unajua kwenye maandiko anasema nini? Anasema mtu akinipenda nitakuja kwake, nitafanya makao kwake. Mimi na Baba tutakuja kwake, tutafanya makao kwake. Sasa haya makao hayaji hivi hivi, lazima tujishughulishe, lazima tuheshimu Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima tuheshimu moyo ule wa huruma wa Bwana wetu Yesu Kristo, moyo wa upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, moyo wa ukombozi ambao kwa sababu kwa moyo ule ule ndo ametukomboa na madhambi yetu. Ametukomboa kwa kifo cha msalabani. Sio kitu cha kawaida kujitoa pale kifoni.
Na Mwalimu Kobelo, mimi lengo langu ninataka niwalete watu katika namna ya kawaida ya kufikiri.
Naam.
Mwalimu Mushi, kabla ya lengo lako tupumzike dakika chache, tukirudi tuanzie kwako, halafu nikuombe wewe ambaye unatazama muda huu, kama bado hujachangia ahadi hii, Bwana Yesu ameahidi atakukimbilia saa ya kufa kwako
Naam. Ndio. Sawa.
Katika maisha yako na saa ya kufa.
katika maisha yako na siku ya kufa kwako atakukimbilia.
Hebu toa 500 yako alafu omba, siku utakapokufa Yesu aje akukimbilie. Kuna mtu mmoja alikuwa anakufa, lakini anasema namuona Yesu huyu hapa, namuona Bikira Maria, kweli mbingu ipo. Yaani mtu anakufa kabla hajafa anaongea ya mbinguni. Mwingine anakufa na chupa ya pombe mkononi, mwingine anakufa kwenye fumanizi, mwingine amekufa ameshika hirizi.
Na ilizi. Ilizi.
Hebu wewe toa 500 yako leo, 2000 yako leo, 10,000 yako leo, alafu mwambie Yesu, siku ya kufa kwangu naomba unikimbilie, nife nikikuona wewe. Haya yote yanawezekana kupitia ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu. Tunapumzika dakika moja, tukirudi tunaendelea. Tumerejea tena. Naomba niwakumbushe kwa wale Wakatoliki waliobatizwa, tunawaomba michango yao kuanzia shilingi 1000 na kuendelea kwa kila Mkatoliki aliyebatizwa, kima cha chini 1000 na kuendelea. Kwa ambaye si Mkatoliki, chochote utakachoguswa tuchangie. Bwana Yesu atakuhudumia leo na siku ya kifo chako. Umepokea shilingi 1000, Neema Diamond. Ubarikiwe Neema Diamond. Modesta Daniel Mpoma 1000, 10,000. Ubarikiwe sana hii. Ubarikiwe, ubarikiwe. Anaitwa Tips Airtel Money huyu 5,000. Ubarikiwe. Ambrose Tesha 5,000. Ubarikiwe. Clara Nunda 1000. Ubarikiwe, ubarikiwe. Tips Tigo Pesa ametuma tu huyu Tips, anatuma tu mara kwa mara. Ubarikiwe sana Tips na kampuni yako.
Tipsi. Hiyo ni kampuni, sio kwamba
1000. Aya, anasema umepokea shilingi 3,000 Lois Kebehi, ubarikiwe. Umepokea kutoka kwa Margaret Keha shilingi 2,000, ubarikiwe. Joel Lugata ametoa 500, ubarikiwe. 1000 Brigita Masawe, ubarikiwe. Huyu dada mtoto wa Mushi Kigogo pale, nadhani ni mwenyekiti wa halmashauri ya Walei parokia ya Msimbazi, mzee Mushi.
mwanangu huyo mwanangu
Mwanaye huyu Brigita.
babako niko hapa, babako niko hapa.
Pia kuna Brigita Masawe. Brigita Masawe, ubarikiwe. Margaret Haule, huyu wa kunyumba huyu, 3,000, ubarikiwe.
Wa kunyumba.
Abdallah Mchalo, ubarikiwe sana Abdallah.
Huyu mcharo wa kule kwetu.
Abdallah ametuchapa na kitu kizito hapa, ametoa 5,000. Ubarikiwe sana bwana Abdallah.
Abdallah.
Bwana Abdullah au Abdallah.
Maana kuna Abdallah na Abdallah. Kama hujasoma soma sana Qur'ani we ni Abdallah.
Kama Uislamu unaujua Abdallah.
Inaitwa Abdallah.
Abdallah.
Au ukipenda sana Abdullah.
Wandengelee kwa sababu hawajui Kiarabu wanasema Dula. Naam. Patrice Samon Poku.
Sasa hawa Ndengereko wanakuhusu wewe.
Hawa ndugu zangu 500. Barikiwe. Kampeni inaendelea. 2000 anatoa Anatalia Chepe. Tumeiona hiyo. Tumepokea hiyo. Kutoka CRDB Bank shilingi 20,000, 200, 2000, 20,000. Nilikuwa nahesabu sifuri sifuri hapa. Godfrey Daniel Gumbi ametuchapa na kitu kizito 20,000. CRDB tena mwingine huyu. 20,000. Asante sana. Asante sana. Aya, 1,000 Levinia Joseph Mchahaga. Tunakwenda 1,000 tena Yusta Kasian Ngoe. Nimeiona hiyo. Jamani, wanatoa mpaka raha. Devota Leonardi Mfilinge 500. Nimeiona hiyo imefika. 2,000 imetoka kwa nani huyu? Anaitwa Valerian Alexander Panga. Asante. 2,000 tena hiyo imetoka kwa Tips. Nimeiona hiyo. Argentina Jeremia Mwilongo, ubarikiwe. Nimeona 1,000 imetoka kwa Wilson Ntabagi. Mambo ni mengi, michango inazidi kuendelea. Mwalimu Kobelo, tulikuwa faida ya tatu, ahadi ya tatu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Naam.
Ila Mwalimu kuna mambo alikuwa anataka kusema pale.
Hapa anasema nitakuwa kimbilio lao katika maisha yao, hasa saa ya kufa kwao.
Naam.
Na katika maelezo yaliyotolewa pale, mimi nikataka nirejee katika namna yetu tunavyoelewa zaidi.
Naam.
Wakati nasoma vidudu, manake kuna zamani kulikuwa kindergarten hakuna, kulikuwa kuna vidudu.
Naam. Na wewe vidudu uliwahi?
Nilisoma vidudu.
Ndio.
Tulisema siku ya kufa nyani miti yote inateleza. Maana yake kama nyani anafikia kufa, kila anapopashika huwa panateleza, manake nguvu hana tena, anaanguka, manake anakufa katika namna mbaya. Sasa kwa nini ninasema hali hiyo? Kwamba kuna wakati mtu ambaye mgonjwa yuko kitandani, badala ya kuwa na makimbilio hapati neema ya kumkimbilia Kristo, isipokuwa tu anapata muda wa kutoa lawama kwa watu. Anakufa analaumu fulani ndio kanisababisha, wanangu msinizike mie, fulani sitaki hata kumuona. Yani badala ya kumkimbilia Kristo, maana yake anabaki na muda mwingi wa kuwalaumu watu, kiasi kwamba mpaka wale wanaomuuguza haoni kana kwamba wanamsaidia chochote. Mtu amepoteza, anakaa pale anamsaidia mgonjwa, lakini mgonjwa mwenyewe anaona kana kwamba huyu anamlia timing. Sasa nini matokeo yake? Sasa anakufa katika hali ile ile, connection yake na Kristo inakuwa hakuna. Hata unakuta kutokana na lawama zile, hata kumconnect na mapadri ili apate mpako mtakatifu, apate na nafasi ya kupata sakramenti ya upatanisho, unakuta hiyo haipo. Mwisho anakufa katika hali mbaya. Sasa basi, tunapokuja, unapoheshimu moyo mtakatifu wa Yesu, kwanza Kristo mwenyewe anasema atakuwa kimbilio kwako. Yani maana yake ile neema ya kuugua katika hali ya matumaini unapata. Yani unaugua lakini bado una matumaini. Lakini wakati wote wale ambao waliokuzunguka sasa wanafurahia kukuuguza, watu wanapishana kitandani. Huyu yani mpaka kwenye hospitali kubwa unakuta watu 7 8 wanakuja wanapishana kuja kukuhudumia mpaka wanazuiwa mlangoni. Hii yote hii ni neema. Lakini nafika mahala sasa unapata nafasi ya kukutana na mapadri, unaungama dhambi zako, unapata mpako mtakatifu, hata kama Mungu anakutwaa.
Naam.
Hii inatokana na pale utakapokuwa unaheshimu moyo mtakatifu wa Yesu.
Asante sana Mwalimu Kobelo, asante sana Mwalimu Mushi.
Kuna SMS moja hapa nisome. Hii imetumwa kwenye namba yangu, ile namba maalum kwa ajili ya maswali. Kanisa la Kisinodi, naitwa Mwalimu Oscar, natokea parokia ya Mwanjelwa, jimbo kuu la Mbeya. Paroko wangu anaitwa Baba Mbambala. Kweli Moyo Mtakatifu wa Yesu ni kimbilio letu. Huyu yuko kule Mwanjelwa, Mbeya. Mwalimu Oscar, naomba mchango wako kwenye kampeni hii. Bado sijaona jina lako huku. Wasalimie Mbeya. Naona sasa wote mna makoti, hali ya hewa hii. Haya, Mwalimu Kobelo.
Ili pia watu waendelee kuona hicho wanachokiona.
Naam.
Hivi tunavyozungumza wanatuona sehemu mbalimbali. Lakini kutuona huku jamani hakuwezi kuwa sawa kama hatutatoa michango ya kutegemeza hii Tumaini Media. Kwa hiyo popote pale ulipo, ndani ya nchi au nje ya nchi, siku hizi unaweza ukatuma pesa hata ukiwa nje ya nchi. Tafadhali basi changia Tumaini Media hii iweze kuwa hai, iweze kuwa bora zaidi, iweze kufika mbali zaidi, iweze kutuhudumia. Manake neno la Mungu pia linatuhudumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi huko kokote pale ulipo ukachangia mambo haya ya Tumaini Media ili mambo yakae sawa sawa. Nafikiri ulikuwa unasema sasa ahadi ipi nyingine?
Ahadi ya nne. Wakati huo huo, Dolos Tumbuchile 3,000 nimeiona. Janet Sambala 1,000 nimeiona. Evarista Kimalo 2,000 nimeiona. Na Riston Clay Chale, huyu ndugu yangu kabisa wa nyumbani Chale. Maana kuna Charles na Chale. Chale ni jina la ukoo.
Kwa hiyo kule kwetu mnasema nyumbani au wako nyumba?
Chale. Charles jina la mtu. Huyu ni Chale jina la ukoo hili.
Wako nyumba.
Wa kunyumba huyu Liston Clay Chale. Nimeona 2,000, 25,000.
2,000 au 25,000?
Asante. 25,000 hii.
25,000.
Nimeiona hapa pia. Clavela Nunda.
Zisome vizuri Mwalimu Ndimbo, ili asije ukataja 2500 kumbe mtu katuma 25,000,
Nimeona 1,000.
Naam.
itavunja moyo.
Ambrose Tesha 5,000 nimeiona. Modesta Daniel Mpoma 10,000 nimeiona. Sante, sante. Huko kwenye Tigo huku ndo zimejaa, kwenye Mpesa hii zimejaa. 500 Anet Boniface Kishongori nimeiona hiyo. 2,000 Yasiri Saidi Salem, Ustaz Shehe Yasiri Saidi Salem, barikiwe sana. Nimeona 2,000 yako shehe. Taam. 2,000 Musa Masanilo Jileka, nimeona mchango wako. Naam. 5,000 tena Paulo Slam, nimeona mchango wako. Naam. 5,000. Tunaenda 2,400 nimeiona Fausta Witalo Nyamaha, kanda ya Ziwa hii. 2,000 Jonas Msole Dalmas, nimeiona hiyo. 2,000 tena Happiness Tarimo Tarakea hiyo. 2,000 tena hiyo Tips. 500 hiyo Judis Malisa. Naam, mnatubariki sana, mnatubariki mno. Kampeni hii ndo inaenda kuhitimisha Jumapili, tupambane. Patricia Samson Mpweku nimeona hiyo. 2,000 Anatalia Chepe Mhesi nimeiona hiyo. Tuendelee Mwalimu Kobelo, jambo la tano, ahadi ya tano,
La nne lilikuwa.
La nne.
ya nne.
Naam, la nne. Anasema nitawashushia baraka tele katika kazi zao. Nitawashushia baraka tele katika kazi zao. Hii ni ahadi ya nne ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameitoa kwa yule sister Maria Goretti Mary Alacoque.
Margareti Maria Alacoque.
Margareti Maria Alacoque Mary.
Margareti Maria Alacoque. Sasa we Mluguru kutamka haya maneno haya kidogo itakuwa mtihani, lakini Margareti Maria Alacoque. Naam.
Sasa kama Bwana Shehe anaweza akatamka alafu mimi siwezi, huo mtihani. Kwa hiyo anasema hapa nitawashushia baraka tele, sio baraka kidogo, baraka tele katika kazi zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapofanya ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu kikamilifu, pia Yesu ameahidi baraka, na hizi baraka zitakuwa kwenye kazi zetu. Kama wewe ni mkulima, maana yake tegemea utapata baraka katika ukulima wako. Kama ni mfanyakazi, tegemea utapata baraka katika kazi zako. Kama ni mfanyabiashara, tegemea utapata baraka katika biashara zako. Haya, hizi ni ahadi anazitoa Bwana wetu Yesu Kristo.
Manake sio unakwenda kuchukua fuso la nyanya Iringa alafu linafika Dar es Salaam nusu zimeoza. Sio unakwenda kuchukua labda pilipili hoho kule kwa Sadala Boma, ukija Dar es Salaam hapa unakuta soko limeisha, yani mzigo umechelewa, hakuna mnunuzi, siku mbili zimeharibika.
Mwalimu, unapoongea maneno hayo unanikumbusha kitu kwamba usije ukabeba nyanya alafu unafika Kariakoo siku mbili tu zimefanya nini?
Sasa hiyo zimeharibika.
Zimeharibika.
Sasa hasara,
Na wakati mwingine zinakuwa hivyo kwa sababu zinakosa baraka.
baraka hakuna.
Na unaposema hivyo unanikumbusha kitu.
Ndio.
Wana wa Israeli wale walitembea miaka 40 jangwani. Viatu vyao maandiko yanasema havikuchakaa, wala nguo zao hazikufanya nini? Hazijachakaa. Sasa wewe fikiria, mtu anavaa kiatu miaka 40 hakichakai.
Hazikutoboka.
Chakai.
Hizi ni baraka za ajabu sana.
Sana.
Unavaa shati hiyo miaka 40 halichakai. Hiyo sio baraka za kawaida. Lakini ndivyo ambavyo Mungu anavyoweza kumbariki mtu.
Na kwa kawaida mwanadamu kadri anavyozidi kukua na baadhi ya viungo vinakuwa, lakini miaka 40 kiatu kiko namba ile ile, yaani Mungu hakuongezeka.
Vile vile.
Ndio ni Mungu anaweza.
Naam.
Yaani kama ulikuwa mrefu, urefu wako ule ule, miaka 40 kwa Mungu Bwana yote yanawezekana,
Naam.
Asante.
akitaka yeye chochote kinawezekana.
Ukifanya biashara zako, maana yake wewe vikwazo kunako hakuna. Kwa sababu baraka zinapokuwa na wewe kila kitu kinakwenda vizuri. Unaweza ukafunga safari, unatoka Mwanza unakuja Kariakoo unakuta kuna mgomo. Sasa umekaa siku mbili siku tatu, maana yake unakuta umeongeza matumizi ambayo hayakuwemo.
Hayakuwepo.
Maanake sasa unaweza hii bwana, kwa sababu sio kumlaumu mtu. Angalia, je, kwenye eneo la kuvuna baraka lilikuwepo? Kwa hiyo iko hivyo.
Jamani, mmenigusa Mwalimu Mushi, mmenigusa hapa kwenye biashara.
Naam.
Unaweza kaleta nyanya zikaoza, na mimi ngoja kwanza nichangie 1000 hapa, maana mimi nyumbani kwangu na mimi nafanya biashara na nauza samaki toka Ziwa Nyasa, Mbasa, Mbelele, Mbufu, wasije wakaoza. Ngoja kwanza na mimi nichangie kwanza 1000 hapa.
Sana. Lazima ufanye kitu kwa sababu namba 4 anasema
Nitawashushia baraka tele katika kazi zao.
baraka tele katika kazi zao.
Naam.
Yaani maana yake ile kazi unayofanya ili ipate baraka ni namna tunavyomheshimu Moyo Mtakatifu. Lakini kumbuka wazi kwa maana ya kituo hichi cha Tumaini Media kiko chini ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo maana yake tunafanya chini ya uangalizi huo.
Naam.
Na ndio maana tunamheshimu sana, na ili tuendelee kuwepo, Maanake media hii ni kongwe, kati ya media kongwe.
Wakati huu mwalimu anasoma majina pale.
Haya, nasoma hapa, nimepokea 1000 kutoka kwa Damian Ndimbo, mimi mwenyewe nimetoa ili na mimi samaki wase wakaoza.
Naam. Naam.
Jamani, sasa kwa sababu na mimi nimechangia, wadau basi mje na nyinyi mnunue Mbasa, Mbelele na Mbufu. Tuendelee Mwalimu Mushi.
Asante. Naam, alikuwa anaongea Mwalimu Mushi. Nilichotaka kusema ni kwamba hizi baraka huwa ulipokuwa unasoma yale majina, naona majina mengine Abdallah.
Abdalla Saidi.
Sasa hivi sasa wewe ndugu yangu Mkristo Mkatoliki, kama watu wanatafuta baraka, unajua huko ni kutafuta baraka.
Hawa kina Abdalla wote waliotoa hapa, kina Saidi, kina Maimuna, kina Abubakari wanatoa hapa, Mungu atawabariki.
Bwana wanatafuta baraka.
Yaani baraka Mungu aangalii. Kuna watu Mungu anawabariki, na wenda kupitia mchango huu atabarikiwa zaidi. Kuna siku atasema hebu na mimi niende kwenye Moyo Mtakatifu wa Yesu huko nikashuhudie.
Na kwa sababu Yesu yuko kwa ajili ya wote.
Yesu kwa ajili ya watu wote.
Maandiko.
5:32 Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ya 5 aya 32.
Injili ya Luka sura ya 5 na aya ya 32.
Injili ya Bwana Yesu kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka. Maana Injili ni ya Yesu, Luka mwandishi. Kwa hiyo 5:32. Sikuja kwa wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Kutubu.
Kwa hata kama wewe si muumini wa dini yoyote, hata kama unaishi maisha ya dhambi kiasi gani, hebu toa. Mungu anakuona, yeye atakuhudumia kwa wakati wake, atakubadilisha.
Atakubadilisha.
Kuna siku utasimama imara kwa tendo hili tu la 500. Lakini kwa kila Mkatoliki anzia 1000 kwenda mbele.
Si vyema ukatoa 200, hapana, anzia 1000 endelea mbele.
Manake management inatuomba walau shilingi 1000 kwa kila mbatizwa.
Walau
Walau kuanzia hapo. Lakini ukiwa na milioni toa.
Na cha kukumbusha Mwalimu Ndimbo, kilele cha kampeni hii ni Dominika hii pale St. Gaspari del Bufalo. Sasa pale ndio shughuli itakuwepo, iko kule Mbezi Beach.
Iko wapi hiyo? Mbezi.
Sasa kwa hiyo ndio shughuli itakuwepo pale kwa maana ya Jumamosi. Sasa kwa mfano Jumapili ndio kilele, kuna wale waliopewa bahasha kule kwenye jumuiya, wahakikishe kwamba zinarudi kwa wale viongozi wa jumuiya mapema ili waweze kuziwasilisha.
Mapema
Tunapofanya hesabu, na unajua kuna maombi maalum yatafanywa kwenye kupitia hizo bahasha ambazo nadhani ndani yake zimewekwa na maombi ili ziweze kufanywa.
Na si vizuri wewe Mkristo Mkatoliki ukakaa ndani na hiyo bahasha bila kuirejesha, haitapendeza.
Naam.
Kwanza unapoteza baraka za moyo mtakatifu wa nani? Wa Yesu, hizi tunazozitaja hapa. Lakini pia inakuwa sio vyema kwamba mbona watu wengine hata si Wakatoliki wanachanga, vipi mimi nisichange?
Amina.
Naam.
Mwalimu Mushi, Mwalimu Kobelo, wakati umetaradadi, muda si rafiki kwetu. Muda ambao Mungu ametupatia tumeutumia vizuri. Sasa ni muda wa vipindi vingine vitakavyoendelea, kwa sababu pia tunatumika maparokia mbalimbali, majimbo mbalimbali. Karibu Mwalimu Mushi, toa namba yako ya simu.
Okay, namba yangu ya simu ni 0683 30 30 76, 0683 30 30 76.
Mwalimu Kobelo.
Nambari yangu ya simu ni 0789 12 00 16, 0789 12 00 16. Kama na masuala ya semina na nini tunafanya hizo pia kwenye maparokia mbalimbali.
Na mimi namba yangu ni 0755 23 81 59, 0755 23 81 59. Kipindi tunaishia hapa, ila michango iendelee mpaka Dominika hii ambapo ndio kilele.
Bila kusahau kwamba hizi namba tulizotoa sio za kwetu sisi, hizi ni za maswali au mialiko au nini.
Mwalimu, hizi namba zitatu ni zetu sisi. Ukiwa na swali, wanataka kuja kwenye semina, kutualika, tupigie. Lakini kutuma hela ni namba zile ambazo tumezitaja awali. Hizo ndio namba kwa ajili ya kutuma miamala. Mwalimu Mushi, dakika moja hii tufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, Moyo mtakatifu wa Yesu, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombee. Utuhurumie. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amen. Tumefikia tamati. Kwa neema ya Mungu tukutane wakati mwingine hapa hapa TV Tumaini. Usiende mbali, hiki ni chombo chako, kile kitunze, kikuhudumie. Mbarikiwe wote mpaka mshangae.